Simba tukisemaje hapa kwa Mkapa kunuko kukaja kuisalimiana kubuja kitari, watu wanatakiwa kutuelewa hapa kwa Mkapa sisi ndio nyumbani pekee yetu. Yaani ukija na nguo zako utaondoka bila nguo. Leo umeona tulisema sisi, wakaanza kusema kwamba wao mtafungwa mtafanyaje, ikiwa hatua ya mwisho kama hii hatujawahi kufungwa hata siku moja, kufuzu kwenda robo fainali, hatua ya mwisho. Na huyu tulimwambia kisasi chake leo atalipa, huku anatoa machozi ya damu. Leo umeona maneno mengi ya kocha wake. Kocha ameandikiwa skripti na watu wa Mvivinywila Magwiti, akaisoma ile skripti, wachezaji wameiona na sisi tumeiona, tukawa tunamsubiria tu muda ufike. Kocha alisema kabisa wachezaji wa Simba wazee, wachezaji Simba ikibadilisha siku, ikibadilisha yani ikibadilika, basi tusajili nusu ya wachezaji kwa sababu wachezaji wetu wazee. Lakini pia akasema deni la wale la tano tusiende kulipa wale, tumlipe yeye. Sasa tunawaambia sisi wale sio wale, tunawadai sisi, sio wao wanatudai sisi. Sisi tushampiga tano, kahangaika wewe kurudisha tano bila, kashindwa. Sasa awe sisi anatudai vipi? Kwa hiyo Simba anatakiwa kuheshimiwa, Simba anatakiwa kufanya makubwa. Umeona wale watu wote,
Kisasi kikubwa sana hiki Mzaramo.
Hii ndio yetu sisi, si hii mwisho. Yoyote angekuwa mwisho, yoyote timu yoyote ingekuwa mwisho, basi angekufa kama hivi, yoyote yule angekuwa mwisho. Simba sisi tukisema kwa Mkapa atoki mtu. Leo Simba tumefuzu tukiwa na pointi 9. Wale ambao wamefuzu na pointi 8 au kwa Mkapa sio kwao. Tukisema pointi 9 upate pointi 9 hapa, lakini sisi hatukupata hapa, tumeenda kuokoteza kwingine, lakini pointi 9 tumepata. Wao leo wamefuzu kwa makaratasi, hamna mtu asiyojua. Leo hii ligi awe anaongoza Geita na Mtibwa wawe na pointi 74 wote, lakini Geita ana magoli 70 alafu Mtibwa ana magoli 50. Sema walipokutana aggregate, Mtibwa alifungwa 3 alivyoenda kule, na Geita alifungwa 3 alivyoenda kule akifungwa 2.
Mtibwa tena kwenye mashindano haya Mzaramo. Mtibwa
Nakwambia tu kwenye ligi hiyo, kwenye ligi nimewachukulia mfano. Yaani haiwezekani mwenye magoli 70 na mwenye magoli 50 wa 70 akaambiwa wewe haumo, kombe apewe mwenye magoli 50 kwa kuwa mlikutana aggregate. Kwa hiyo makaratasi ndio yamemfikisha hapa, sio kwamba amefuzu kwa uwezo wake. Pointi 8 huwezi kufuzu. Na ukiangalia kwenye kundi lao, ukija kumhesabu Bosdadi magoli yake na yeye yuko chini, ndio maana yeye huko kapita kwa ajili ya mfumo wa makaratasi, hiyo sheria ambayo miaka yote sheria hawaitaki wao.
Kapita pitaje sasa?
Wanasema hii ya makaratasi ibadilike, toka walipokuwa kwenye ruza walisema hivyo. Kwa hiyo imekuja huyu ndo amepata, amepita kwenye hii sheria, lakini hakupaswa kupita. Kwa hiyo sheria ambayo anakataga ya makaratasi ndio imemvuka, lakini Simba tumefuzu. Na bahati mbaya Mungu angetusaidia ile mechi ya Wydad tuliofungwa dakika za mwisho tungetoa suluhu, basi leo sisi tulikuwa tunaondoka kama wakubwa na si kingine, umeona. Kwa hiyo wakae waheshimu, lakini kitu kikubwa kabisa wale wote
Wanaomfananisha Chama na Pacome.
wale wote wanamfananisha Chama na Pacome, leo iwe basi, kwa sababu hatutakiwi kuambia sisi, wamuogope pia na Mwenyezi Mungu atawashushia gharika, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vya dhambi.
Au Chama alikuwa anasikia haya maneno na kuona.
Sio anasikia Chama atabiriki. Chama hajaanza kufananishwa na Pacome, ujue. Chama wameanza sijui na Kisinda, Chama wameanza na Mkokotonombe, Chama akahamia na Kharidi Aucho, wote hawa na wamang'anyua mang'anyua, akaja na Aziz Ki kamang'anyua. Sasa hivi wanaenda na Pacome, sasa anamang'anyua na Pacome. Umeona leo Chama kapiga assist ngapi? Sema we mwenyewe.
Tatu na goli moja.
3, lakini kawakokonoa mara ngapi kuwapata mpaka golini?
Leo tungekuwa ngapi hivi Mzaramo? Kwa haraka haraka. Tungekuwa achana na zile sita ambazo mmefunga.
Nane. Miamba miwili imegonga miwili.
Ukiwapiga nyingi kafu watasema hawa wakali sana kwa Mkapa, hawa hawafai.
Yale
6, yule wa mwanzo ilikuwa 7, zile wa kwanza 7, huyu 6.
na zile mbili za Chama zingeingia zile.
Kwa hiyo mwingine atakayekuja kwa Mkapa aje na akili yake. Umeona? Lakini umeona leo timu ilivyosimama, piga mipasi chungu mzima, mipasi imeenda kushoto na pembeni, lakini umekaa umemuona mapema kabisa, umemuona Pa Omar Jobe migoli mingi, umemuona.
Yaani tumewafanya Dudu kama Kasolo juzi yule Fabrice Ngoma Mzaramo.
Mwili mdogo
Kati ya kamba pamoja alivyoingia.